Bismillah rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, tunaendelea na darasa zetu za alhayatu zawjiyya, maisha ya ndoa. Nini siri ya kupatikana furaha kwenye maisha ya ndoa na ni zipi sababu zinaochangia kwenye kuvunjika nyumba nyingi kwenye dunia hii tunayoishi? Imekuwa ndoa ni kidogo na talaka zimekuwa ni nyingi. Talaka zime overtake saa hii, maanake over 60% ndoa huwa zina end up in failure, huwa mambo ya kwa yaenda vibaya. Sasa insha Allah tunaangalia na tunakumbushana, tunaangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema vipi, tunamwangalia Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema vipi, watu wema wale wenye ndoa zao zimedumu, zimedumu kwa sababu gani? Insha Allah Taala ndio nasi insha Allah Taala vijana wetu, mujtamaa wetu upatikane furaha na insha Allah maendeleo mazuri. Leo kwenye darasa ya sita ama episode ya sita insha Allah Taala, ikhtiyaru zauj. Tumezungumza ya kwanza nini malengo ya ndoa. Unapoingia kwenye kazi yoyote ama kufanya chochote, ujue malengo gani na nataka nini kupata mimi kwenye jambo hili. Sasa alhamdulillah tumezungumzia malengo na zingine zilizopita. Utachagua vipi mshirika wako wa maisha yako, mke wako? Wewe kama mume atakayekuoa utamchagua vipi? Kuna mambo gani ambayo lazima uyazingatie kabla hujaingia kwenye ndoa inshallah taala. Leo itakuwa ni ikhtiyaru zauj, sasa ni kumchagua atakayekuwa mshirika wako. Wewe kama mwanamke, nani atakuwa mshirika wako wa maisha yako? Ama wewe kama baba, nani utamchagua awe ni mshirika wa binti yako? Inshallah taala tutaangalia kuna part 1 na 2 inshallah taala. Hii itakuwa ikhtiyaru zauj, kumchagua mume, itakuwa ni kipande cha kwanza inshallah, na kipande cha pili inshallah taala. Biidhnillah tuanze na nasaha kwa mzazi aliyomzaa mtoto wa kike inshallah taala, nasiha muhimu. Alafu tutaangalia kuna mambo kadhaa 10 ya kuzingatia inshallah taala kule kabla hujampa mtu binti yako. Zingatia mambo haya, yatakuwa yanachangia sana kwenye kupatikana furaha na kufaulu ile ndoa inshallah taala na kupatikana dhuria saliha. Nasiha kwa mzazi, mwanzo ukumbuke kwamba banati ama watoto wa kike ni neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukawa tumewasimamia vizuri wanavyofaa kusimamiwa, alhamdulillah utapata malipo makubwa sana. Na zamani kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa, walikuwa maskini watoto wa kike wakizikwa hai, wakizikwa ni hai, na mpaka leo mtu akawa ameambiwa kwamba bibi yako yuwazaa mtoto wa kike, mara nyingine kuna wengine huzunika, hasa ikiwa kila mmoja atakawa kiume, hasa wale wa kiume wako watamuoa nani? Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uadilifu wake, wengine wapa wa kiume, wengine wapa wa kike, wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kiume tu peke yake, wengine wa kike tu peke yake, wengine yuwachanganyia, wengine hawapi kabisa. Hasa wewe kwamba Mwenyezi Mungu amekupa watoto wa kike ni neema kubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha bushira ahaduhum bil untha, wakipewa bishara, wakiambiwa, wanangojea kujua mtoto nani ama amezaliwa mtoto gani, wakiambiwa ni wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, wenda huzni humwingia uso, hukunjika uso, akawa chuki ana layo. Si hivyo, hizi ni furaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe angalia kama hizi malipo yake ni makubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa watoto wa kike. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah, anasema man ala jariyataini, mwenye kuwa Kuwapa malezi mazuri ya dini watoto wa kike wawili, hata tablugha, mpaka wawe wamebalighi, wameiva, wako tayari kwenda kwenye nyumba yao ya halali yao. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jaa yaumul qiyamati ana wa huwa, anasema atakuja huyo baba huyo au wazazi watakuja siku ya Kiyama, mimi na yeye ama mimi na wao, kama vidole hizi viwili. Ukitaka kuwa jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna fakhri kubwa kwamba umepata daraja ya kuwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vidole hizi viwili. Nayo yapatikana Mwenyezi Mungu kwamba amekupa watoto wa kike wawili, ukawapa malezi mazuri ya dini ya kwenda na wao kujenga mujtama, kujenga jamii, na wao kuleta watoto wa khairi na baraka. Awe yule mwanamke anaotafutwa aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhfar bidhati din, kimbilie mtafute mwenye dini, awe binti yako ni mwenye dini, basi utakuwa jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Furaha nyingine ya neema kubwa ya watoto wa kike ni kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ibtuliya bishai'in min albanati, mwenye kuwa amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtihani, mara nyingine waangaliwa we Mwenyezi Mungu amekupa mabanati, fasabara alaihinna, ukafanya subra, ukawalea vizuri, ukawa si pale ulipoambiwa kwamba wazaliwa mtoto wa kike mahuzni manini, wewe aliyokuchagulia ni Mwenyezi Mungu, ajua kheri yako nini. Mara nyingine wataka wa kiume, wangapi analilia kiume na wangapi wanayo wa kiume wanalia. Kuna mwingine alimuua babake kamkata vipande vipande. Kuna mwingine mtoto wake yuko kwenye machafu na manini, yuwatamani mpaka kufa. Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa amekupa yuwajua kheri yako. Wa asa an tuhibbu shay'an, alisema Mwenyezi Mungu, uende wewe ukawa umependa watamani kitu, huwa sharrun lakum, ni shari kwako wewe. Wa asa an takrahu shay'an, na waenda kwamba umechukia kitu, wa huwa khairun lakum, pengine ni khairi kubwa. Anaijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote omba wa khairi. Akasema Mtume wa sallam, mwenye kupewa mabanati akawa amefanya subra kwenye kuwalea, akawalea vizuri, akawapa dini, kunna lahu hijaban minan nar, wanakuwa ni hijab na moto. Ndiyo moto unakuwa kabisa, unakuwa hijab na protection kwenda motoni. Sasa la muhimu kujua, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Saidina Ali, hii ni wasia mkubwa kwa wazazi na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Saidina Ali radhiyallahu anhu ardahu karramallahu wajha, ya Ali, thalathun la tuakhirha, mambo matatu usicheleweshe. Akaambia as-salatu idha anat, swala wakati wake ukifika usicheleweshe, swali haraka haraka mara moja. Waljanazatu idha hadarat, jeneza likaa limeandaliwa liko tayari na kwenda kuzikwa mara moja, lisicheleweshwe. Walayimu idha wajadat laha kufuan, na mtoto wa kike aliyokuwa tayari umemjenga vizuri, ana dini, akawa amepata yule wa kulingana na yeye wa kumtaka na kumwozesha, basi usimcheleweshe. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hasa la muhimu, ayuha alahbabu fillah, wewe kama mzazi ujue kwamba huyu binti yako ndiye atakwenda kuishi maisha hayo, si wewe. Hasa hakikisha usimlazimishe, lazima utamuoa huyu. Hakikisha dini haikubali kabisa. Kuna wazazi wengine anavuka mipaka ya dini, na wewe ni Muislamu na wafuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa dini haikubali umlazimishe mtoto wako wa kike lazima aolewe na fulani wala fulani, na ukaenda ukamlazimisha lazima lazima utamuoa huyu, basi ile nikaha ni batil, haizingatiwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa. Sasa wewe kama mzazi, inshallah taala, unapomchagulia binti yako mwenye kumwoa, hakikisha tamaa isikutangulie mbele. Usifanye tamaa ukamlazimisha kwa sababu huyu ana mali, kwa sababu Pengine ankuja mwenye dini, pengine amekuja yeye mwenyewe mwanamke amempata mtu, amempenda, amefurahika na yeye, akamsoma, akamwangalia, ni vile tu uwezo wake si sana, si tajiri sana, dini anayo, akhlaqi anayo, kila kitu, lakini wewe amekuja mtu mwenye pesa, umeona kwamba wewe kwenye mahari ama utafaidika pesa, ukamtanguliza yule mwenye mali, ukamlazimisha hunu. Mara nyingine kuna mwingine atakuja, kuna story tulizosikia, mtu atakuja, binti yako ni miaka 20, miaka 18, 19, 20, aje mtu miaka 70 kwa ajili ana pesa na nini, umtangulize yule, umlazimishe huyu. Sharia haikubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa mambo kama haya. Tuhakikishe unapomchagua iwe kwa zile njia alotuwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutakuja kueleza. Na lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke radhi yake ipatikane. Yule atakayekufungisha nikaha amuulize yule mwanamke, umeridhika? Umelazimishwa? Ni kwa radhi yako? Hasa lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sidna Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, anasema la tunkahu thayibu hatta tustamar wala tunkahu albikru hatta tustadhan. Mama mkuu haozeshwi mpaka chukua kwa amri yake, manake lazima umshauri, usimlazimishe. Na kama ni mwanamali, Mtume sallallahu alaihi wasallam naye chukua idhni kwake. Wewe kama mzazi chukua idhni kwake, wa idhnuha as-sumut. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam idhni yake ni kule kunyamaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, ya Rasulullah, wa kaifa idhnuha, ni vipi atatoa idhni? Qala an taskuta, kuondoka kwamba yeye amenyamaza kwa haya. Vipi, onaje huyu amekuja kukutaka wewe kukuoa, onaje? Basi akacheka cheka akanyamaza. Ile ni kama kutoa idhni, lakini akawa amekataa, sitaki na nini. Wewe kama mzazi lazima tuiheshimu rai ya binti yako, hayo ni maisha yake na atakwenda kuingia sasa, asije siku zote akakukumbuka kwa vibaya. Hakikisha. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna visa kadhaa alikwenda, kuna sahaba alikuja akaambia, sahabia akamwambia, ya Rasulullah, mimi babangu alinilazimisha, na naye alikuwa ni mke mkuu, alinilazimisha kumwoa fulani na mimi siko radhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikataa hiyo nikaha, akasema invalid. Mwingine akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, binti alikuja, ya Rasulullah, huyu babangu aliniozesha mimi mtoto wa ndugu yake na ilhali mimi si radhi, amenilazimisha, ni vipi hali? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, amri ni kwako wewe binti, ukitaka unaifanya cancel, ukitaka kubakia ubakie. Na yeye akasema, ajaztu ma sanaa abi, nimekubali aliyoyafanya babangu, sitaki kuifanya cancel, lakini nimetaka tu kujua, walakini aradtu, nilitaka kuwajulisha wanawake kwamba mababa hawana njia ya kumlazimisha binti yao kwamba lazima ni huyu ni huyu ndiye atakuoa. Hana njia kama hino. Aliendelea na ndoa kama ile, lakini Mtume alimpa khiar, akamwambia chagua, ukitaka kubakia kwenye hii ndoa ni wewe, na ukitaka una right hii ndoa ifanywe cancel madamu imefanywa kwamba umelazimishwa. Haya ni maisha, ni maisha yake, atakwenda yeye kwenye hiyo ndoa. Taki kila saa akimwona yule mume alie ahuzunike na nini, kwa ajili wewe umpata pesa kidogo, tamaa kidogo na nini. Wewe ukaambiwa binti yako uza macho yake moja, huuzi 500,000, uza tu maini yake kidogo, ama uza tu ulimi wa huuzi kwa mamilioni, muuze yeye kwa mamilioni, humuuzi. Sasa akaja mtu kwamba haridhiki na yeye, hafurahi na yeye, atakwenda wajua kwenye ile ndoa, atakwenda hatii effort, atakwenda hayuko na nini kila kitu. Baada ya siku kidogo atakuja kuregea nyumbani, pengine abebe mimba, pengine wawili watatu, aje nyumbani aregee tena. Nini atakuja kulia? Ni wewe tu umenilazimisha, mimi nilikuwa sitaki kutoka mwanzo. Hasa Insha Allah, hiyo ni wasia muhimu. Lingine ni kwamba kwa nini hatuwachagulii mabinti zetu waume ambao tumewaona ni wenye kheri, wana dini, wana akhlaqi mzuri, wana kazi vizuri, wamesoma vizuri, ukamwona? Kwa nini sisi hatuwachagulii? Ukaenda kwa yule baba akamwambia, mimi alhamdulillah na binti yangu amesoma, yuko sawa, yuko tayari kuolewa, nimemwona huyu kijana wako, nimempenda, naona insha Allah nimwozeshe binti yangu. Kwa nini hatufanyi basi? Na kwa nini mtu yaonekana ni kama aibu kwa jamii? Mtu baba wewe ukatoka nyumbani kwako ukaenda kwa ndugu yako kabisa, ama ukaenda kwa jirani yako, ama kwa rafiki yako akamwambia, mashaallah, huyu kijana wako amesoma, yuko vizuri, mashaallah, akhlaqi mzuri, nimempendea binti yangu. Kwa nini mtu aone? Lakini ikiwa ni kijana yataka binti wao kuja nyumbani na kila kitu ni adi. Sasa tuangalie Saidina Shuaib na hili jambo kwamba wewe kwenda kumchagulia mume wa mke wa binti yako ni jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lipenda. Na angalia Saidina Shuaib radhiyallahu alayhi salam, akawa Nabiyullahi Musa alivyowasaidia binti zake kwenye kisima maji, walikuwa wanahitaji maji, story mrefu na nini, akawasaidia. Baada ya hapo akamwambia Nabiyullahi Musa, qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini, mimi nataka nikuozeshe moja kwenye mabinti zangu hawa wawili, wachague ni yupi wamtaka nikuozeshe. Amemwona, akamwangalia, akamsoma, akamwona ni mtu mwenye akhlaqi mzuri, ni nabii na kila kitu. Akaambia, mimi nina binti zangu hawa wawili, naona moja, wewe chagua ni yupi nikuozeshe. Akamkubali, ndio akamuoa. Tuangalie nyingine tena, Saidina Umar radhiyallahu anhu arda, sahabiyun jalil, alikwenda binti yake Hafsa radhiyallahu anha wa ardaha, alipokufa mume wake, akaenda Saidina Umar kwa Saidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, akaenda kwa Saidina Abu Bakr akaambia, Abu Bakr, mimi binti yangu Hafsa mume wake amekufa, eda lake limeisha, onaje nikuozeshe? Saidina Abu Bakr amenyamaza kimya kabisa, hakumjibu chochote. Baada kidogo akaenda kwa Saidina Uthman, akamwona mwenye akhlaqi mzuri, mwenye dini, ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda ambia, unaje, una nafasi binti yangu Hafsa nikuozeshe mimi, unaje? Akaambia, wacha nikujibu, nipe siku kidogo nifikirie nikujibu. Akafikiria, akimjibu akamwambia, mimi sina nafasi ya kumwoa binti yako, sina nafasi. Sasa baada kidogo Sayyidatuna Hafsa akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo amekuja kumtaka kumuoa. Baada hapo Saidina Abubakar akamwambia, akamwendea Saidina Umar akamwambia, wewe Umar, pole, naona kwamba umesikitishwa nilipokuwa siku kujibu kwamba mimi namtaka ama simtaki, lakini sababu pengine umeudhika. Nasema naam, nimeudhika sana. At least Uthman, Saidina Uthman alinijibu, wewe hata kunijibu. Sasa akamwambia, mimi tulikuwa tumekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ametushauri sisi kwamba alimtaka hasa, na mimi sikutaka ile siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itoke niseme hivi wala hivi, ndio nimenyamaza. Na akaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio nasiha ya baba. Ukampata kijana mzuri mwenye akhlaqi, mwenye dini, mwenye kazi mzuri, familia mzuri, hakuna aibu yoyote. Waliokutangulia wema mitumi, masahaba waliwachukua binti zao kwenda kwamba ukawa umemwona, akaambia waonaje nikamwozesha binti yangu. Nasiha muhimu inshallah taala kuwa binti kabla hujaolewa usiolewe isipokuwa na yule utaridhika naye. Huyu ni mtu utaishi na yeye inshallah taala milele, lazima uridhike naye. Tutakuja kueleza mbeleni sharia ya kukubalia umuone, umhakikishe ndiye huyu, ndiye namtaka.
Uolewe naye. Nasiha ya kwanza, usiolewe mpaka na yule umeridhika naye. Na nasiha ya pili, usiolewe mpaka na yule ambaye wazazi wako wataridhika naye. Muhimu sana. Na lingine, mwangalie na mtangulize mwenye dini na tabia mzuri. Mambo mengine yote yaje baadaye. Nyumba mzuri, ana kazi mzuri, ana gari, ana mengine yote, lakini hakikisha tanguliza dini na tabia mzuri, na hakikisha usiwe ukahadawe kwa mambo kidogo, maneno matamu, mapenzi na nini, ukaambiwa nakupenda ni hivi na hivi, mara nyingine babako amekataa na nini, ukamruka babako, ukawa huwajali wazazi wako, akakwambia huyu kijana twende, tutaenda mbali, tutamtafuta shekhe, tutafanya nikaha zetu na nini. Usihadawe, sharia si vizuri, si vizuri. Mzazi wako amekulea akakuandaa akakuwa, heshima yake ni wewe naye asimame vizuri, nikaha watu wampe congratulation na furahi. Leo uende tu wewe umtende mzazi wako msikitishe na nini, usifanye hayo. Siku mbili tatu, mara nyingine yule atakutupilia mbali, utakuja kuregea nyumbani. Sasa hakikisha huyu unayemchagua ndiye utakayeridhika awe baba na role model ya vijana zako insha Allahu taala, na ni yule ambao mtasaidiana kwenye dini, mtasaidiana kwenye taa ya Mwenyezi Mungu, mtasaidiana kwenye taa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye ambaye umeridhika na yeye, mtazaa watoto. Huyu ndiye utabakia jina lako na jina lake hapa duniani, hata kama mmekufa, hawa watoto wataendeleza jina lenu na mpaka siku ya Kiyama peponi. Wale watoto ambao mtaruzukiwa na Mwenyezi Mungu watakuwa ni watoto wenu mpaka peponi. Hakikisha insha Allah Taala uwe umemchagua wa khairi, ndoa hiyo iendelee kwa khairi, na ukimchagua wa shari usishangae mambo yakienda kishari. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kuna kipande cha pili kitakachoendelea part 7 insha Allah Taala, ikhtiyaru zawji. Hii yaendelea. Sasa ni mambo 10 kuzingatia unapomchagua mshirika wako, mume wako kwenye maisha yako. Insha Allah tuwe pamoja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.